Na asante sana kwa kuendelea kutizama. Jumanne hii ya maandamano humu nchini imewaacha wafanyabiashara hapa jijini Nairobi wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa. Biashara nyingi katikati ya jiji zilisalia kufungwa huku zilizofunguliwa wafanyikazi wakiwa macho kuhakikisha kwamba wahalifu hawapati fursa ya kupora.
Mchana kutwa wa vitoa machozi jijini Nairobi, waandamanaji waliofika katikati ya jiji wakikabiliana na maafisa wa usalama waliofika kudumisha usalama. Lakini ni maandamano yaliyosababisha kuwepo kwa hali ya upweke katikati ya jiji, wafanyibiashara wakifunga milango kwa usalama wao. Lakini hasira za baadhi ya waliokuwa wakimenyana na maafisa wa usalama ikipelekea hasara, kwani kituo hiki cha kupigia watu rangi ya viatu kiliteketezwa wakati wa rabsha hizo. Ndio hasara iliyoshuhudiwa wakati wa maandamano mchana kutwa jijini Nairobi, mmiliki wa kituo hiki akihesabu hasara ya maelfu ya pesa. Biashara ya uchukuzi pia iliathirika pakubwa.
Vile unaona job haikuwa leo. Leo kumekuwa tu down sana. Kwa siku muenda trip 10 na hii ni trip ya 4. Changamoto imekuwa kuingia, tulikuwa tunabebea pale Ngara, singeweza kuingia tao.
Jamaa huyu aliyedaiwa kuiba simu akijipata mashakani baada ya wafanyibiashara hapa kumfuata kwa kasi na kuokolewa na maafisa wa usalama. Katika barabara ya Waiyaki ambako waandamanaji walisitisha shughuli za usafiri, magari ya uchukuzi ya umma ambayo yalikuwa na wakati mgumu kufika mjini pia hayakuweza kufika na kulazimika kuacha wateja wao barabarani.
Kulingana na maandamano, sina ubaya nayo, lakini pia isifike point yenye inakazia maendeleo, because at the end of the day, yes, maandamano ni mzuri sababu tunafinywa, lakini we also have to look at a mechanism pali it is also functional towards progress.
Mtaa wa Githurai, biashara iliendelea kama kawaida, wachuuzi wakiuza bidhaa zao. Mkahawa huu ulioko karibu na steni ya basi, hali ilikuwa ya kawaida, wateja wakifika kwa wingi kupata chamcha.
Hii maandamano imeleta madhara mingi sana juu watu wengi wamewawa, sisi wenyewe hatufanyi kazi vizuri.
Biashara ilikuwa inashika, lakini sasa leo maandamano naona watu bado kuna uoga uoga, ili zile marisasi zilipigwa. Kuna uoga uoga, watu hadi unaona leo kujaja, watu wajaingia kazi venye ina. Watu wa nduthi walikuwa wanajanga hapa, lakini unaona leo ni wale less wale wamejitolea tu, unaona.
Na wakati maandamano yalipotulia, baadhi ya biashara zilirejelea ikiwemo ile ya uchukuzi, huku jiji kuu likisalia mahame. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.